Wananchi na wakazi wa mtaa wa Samina, kata ya Mtakuja, halmashauri ya mji wa Geita, wamedai kuathiriwa na mvua zinazoendelea kunyesha mkoani Geita kutokana na kuzingirwa na maji kwenye makazi yao kusababisha baadhi ya nyumba kuanguka na kuharibu mashamba yao kutokana na maji kujaa. Wakizungumza na waandishi wa habari ambao wamefika na kujionea adha kubwa ambayo wananchi wanapambana nayo kutokana na kujaa kwa maji kwenye makazi yao na kwenye mashamba, Elena Paulo Misoji na Mashauri Johni ni wakazi wa mtaa huo, wamedai mvua hiyo imesababisha hasara kubwa kutokana na kuharibu baadhi ya thamani za ndani na wengine wameyakimbia makazi yao na kujikuta wakilala nje.
Hapa watu wa mgodi, majirani zetu waliweza kuchukuliwa kwa maana ya kwamba wanaandaa sehemu ya bonde la kuweka maji, wakalipwa, tukabaki sisi maeneo haya. Lakini namna tulivyokuwa tukiendelea, miaka inavyoendelea, maji hayo yanafurika, ambayo eneo lilikuwa limeandaliwa kwa ajili ya maji maalum likafurika, maji yakawa yanamwagikia shambani kwetu hapa. Vitu vingi vilidhurika. Tulikuwa na nyumba za mwanzo kabisa zikawa zimeanguka, nyumba mbili zilianguka kwa ajili ya maji. Tumeendelea hivyo hivyo, baadhi ya miaka inakuja maji yanafurika, mazao yote yanaoza. Tunapoenda kuwaambia wahusika, wanatuambia kwamba wana uwezo wa kuyapunguza maji, na kweli baada ya miaka fulani walikuwa wanapunguza maji, hatudhuriki. Lakini mkikaa baada ya miaka miwili mitatu mmejisahau, mnalima tena mazao, mnashtukia tena maji, mazao yanafurika. Hivyo hivyo maji yanapofurika paka kwenye nyumba, ikabidi ikawa hakuna namna. Sasa tukawa tunaogopa kuishi kwenye maji.
Iliyonipata hapa, vimeharibika vitu vingi sana, na maji yamekuja kwa ghafla. Huu ni mwaka wa pili, mwaka jana mpaka na nyumba hiyo ilibomoka, na mwaka huu tena maji yamefurika, yameharibu vyombo vyote ambavyo vilikuwa ndani mle na vingine vilikuwa nje. Mazao yaliyokuwepo hapa karibu yote yameteketea. Basi tukashindwa tufanye namna gani sasa, ikabidi kuhama. Mpaka sasa kipindi hiki nalala nje na mamvua haya na dada yangu naye ni mgonjwa, ana ugonjwa wa asima. Sasa naanza kuwa nalala kwenye mamvua nje, nikashindwa kujua ni kitu gani sasa. Viongozi wetu, kwani mbona wasitujali? Maji nakaa yamezagaa mpaka angalia mpaka kipindi hiki, hata mimi mwenyewe mnaona nilivyolowana kwa ajili ya kuingia ndani kwenda kuokoa vidogo vidogo.
Mbali na kuharibu makazi na mashamba, mvua hiyo imeharibu pia kiunganishi cha daraja ambalo wamekuwa wakilitumia wananchi wa mitaa wa Ikumbayaga, Samina na Mpomvu.
Kwa majina naitwa Abednego Daudi. Ni mkazi wa eneo hili pia. Athari ya maji katika eneo hili yameathiri pia miundombinu. Kwa upande wa chini hapo kuna daraja lilijengwa mwaka jana ambalo linaunganisha vijiji viwili, kijiji cha Ikumbayaga na kijiji cha Mpomvu na Samina. Kwa kutokea kwa maji haya imeweza kuzuia daraja hili. Kwa hiyo huduma za kijamii zimekwama sasa, kwa sababu kijiji cha pili kina dispensary. Inapotokea majirani zetu wamepata matatizo, mama wajawazito hawawezi kulazimika kuvuka hapa. Kuna kina mama wanavuka kwa mtumbwi usiku hapa, wanafunzi wanavuka kwa mitumbwi, ambao ni eneo hatari sana. Maji ni marefu. Pia ikitokea matatizo mengine ya kijamii huku, uvamizi, wananchi wa huku hawawezi kutoa sapoti kwa wananchi wa pili. Hivyo kwa wananchi tu athari zimetokea kubwa sana kuwepo kwa maji haya, kwa sababu daraja limefukiwa na halionekani. Malalamiko haya kwa upande wa eneo hili, barua zishawahi kutumwa GGM na GGM walishawahi kuja kuangalia eneo hili maji yanavyoathiri maeneo hili, lakini hatua bado hazijachukuliwa kwa sababu walikuja tu wakaangalia wakaondoka bila majibu sahihi.
Kwa majina naitwa Adventina Kadume Maziku. Mimi ni mkazi wa Samina. Kwa kweli hali hii imetuathiri kiwango kikubwa sana, maana mashamba yetu ambayo tulikuwa tukilima mazao sasa hivi yamejazwa maji. Sasa hivi hatuna kitu chochote ambacho kinaweza kutusaidia sisi wananchi. Kwa kweli tuna kilio kikubwa sana. Nyumba zetu ziko karibu na maji zinaanguka.
Wananchi sasa hivi kweli tuna kilio juu ya maji haya.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa huo Joseph Kazungu pamoja na balozi wameelezea hatua ambazo wameshawahi kuzichukua za kuwasaidia wananchi wao, lakini hadi sasa hazijaweza kuzaa matunda.
Sasa inapotokea mvua zimenyesha nyingi namna hii, ndo madhara haya ya maji kuwa mengi yanatokea. Hata kama mmeona pale mbele kuna daraja hiyo Moland Road, lakini ile daraja inapitika tu kiangazi. Mvua zikinyesha huwa inajifunga. Kwa kilichotokea ni wingi wa maji unaotokana na mvua kuwa nyingi. Athari zake ndo hizo, kama tulivyoona mazao ya watu yanaharibika, lakini ikiwemo makazi hususani kwa huyu mwananchi wa familia ya Mzee Kapami ambao maji yameharibu sana miti yake na nyumba moja iko hatarini, lakini kwa ujumla ni eneo ambalo limeathirika. Sasa kwa tabia ile eneo huwa lina hicho kipindi. Ukija hapa kiangazi huwezi kuamini kana kwamba ni pale tulipokuja kipindi hiki cha mvua nyingi. Kwa vote vile maji yanatumika. Sasa mvua inapokuwa ni nyingi, athari zake maji yanaenda kuja huku kurudi kwenye maeneo ya makazi. Ombi langu mimi nafikiri GGM waangalie namna ya na watu wa bonde nafikiri waangalie namna ya kuangalia watu wanaopakana na hili bwawa, kuweza kuwafanyia uthamini na pengine kuzuia shughuli za maendeleo pale kuendelea, lakini kuweka miundombinu rahisi ambayo haitaruhusu maji kuwa yanarudi kwenye makazi.
Kuathirika kwa wananchi, kwanza ukiangalia makabechi walilima yameisha zama, maharage, nyanya, na ukija tena sehemu nyingine manyumba yamebomoka mawili na nyingine imejaa maji kabisa na haitamaniki kuingiliwa hiyo nyumba. Na mamigomba mengi, maembe yalikuwa yamepandwa, maembe ya kisasa, mapema machungwa ya kisasa, lakini sasa hivi yameisha kitia kwa ajili ya maji. Bali siwezi kuzuia kwamba GGM watoweni hii rambo, haiwezekani, ila naomba tu wafungue njia ya maji haya ila yapate kwenda, tupate yapunguke, ila yasitufikie sisi wananchi walio kando ya bwawa.